Moja kati ya stori kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni stori inayomhusu kijana wa Kikongomani wa Kibembe kabisa anayefahamika kwa jina la David, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Bita. Ameoa mwanamke wa kizungu huko katika state ya Oregon kwenye siri ya Salem. Wawili hao wamedumu kwenye mahusiano muda wa miezi 4 pekee, lakini pia kijana huyo ana mwaka mmoja tu tangu afike hapa Marekani. Lakini kitu kilichofurahisha kabisa zaidi ni kuona jamaa ameoa mwanamke na huku yeye lugha yake ya Kiingereza bado haijakaa poa. Swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza, amewezaje kumshawishi mwanamke huyo ampende? Lakini kwa stori za ndani ndani kabisa kama tulivyopata, inasadikika tu mwanamke alimuelewa jamaa akampenda, na alipobaini kwamba lugha kwa jamaa haijakaa vizuri, lakini akasema I don't care, nitaenda naye hivyo hivyo. So akaelewa mshikaji na akamweleza hisia zake, japokuwa ilikuwa kwa hisia zaidi, yani kwa vitendo, na hatimaye wakakubaliana. Miezi 4 kwenye mahusiano na hatimaye wakafunga ndoa kabisa. Na picha unazoziona hapo ni picha ambazo walishika wakiwa sawa wanapata dina, wakiwa pamoja na familia. So kijana huyo nitakuwekea video ambayo alizungumza kwamba yeye hawezi kuoa binti wa Kibembe. Sasa imekuja kuwa surprise kuona ametimiza maneno yake, ameoa mzungu bana. Ni kitu ambacho kinashangaza sana kuona jamaa haelewi lugha lakini amemiliki mtoto wa kizungu, au sio bana? Sasa nikuachie wewe hapo kwenye sehemu ya comment uniambie, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ameelewani lugha na mkadeti na mkapendana na mkafikia kuoana? Ni jambo ambalo linakuwa kidogo make sense, lakini kijana wetu wa Kibembe kabisa kutokea Nyarugusu L3 ameoa mzungu na huku lugha ni gongana bana. Ni story kubwa kwa sasa ambayo imetrendi sana hasa Instagram. Nimeona watu wengi wamepost kutokana na ni mshangao mkubwa. Kwa hiyo nitakuletea story nyingi kuwahusu. Bado wameenda huko kufurahia ndoa kwa sababu walifunga ndoa wiki hii na wamesafiri out of state kwenda kufurahia mapenzi. Kwa hiyo wakirudi nitatafuta interview nao, tutaongea mengi. Kwa hiyo iko hivyo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments una kitu gani cha kuongea kuhusu hili. Na nikukumbushe tu kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni SonTV. Tuko bien. Bye bye.
Mademu wa Kibembe hawezi kudate nao au vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Wanapenda pesa.
Wanapenda pesa?
Yeah.
Au ushapima wangapi kwa wana pesa? Wanapenda pesa.
Mimi? Ah, wengi tu. Yaani ukianza tu hata kuchat naye unasikia anaanza kuambia nataka pesa.
Mademu wa Kibembe hao.
Yeah.
Kwa hiyo uliacha mke Afrika?
Yeah, nimeacha mke wangu.
Umemwacha?
Yeah.
Ndio maana umesema hivyo.
Yes.
Vipi Unampenda mke wako?
Maana nampenda mke wangu. Yeah.
Vipi sasa hao mademu unasema hivyo kwa sababu una kiburi kwamba umeacha mke Afrika au sio?
Yes, najivunia kuwa na mke wangu.
Unajivunia kuwa na mke. Poa, sasa hao mademu una kitu gani cha kuambia wanakutazama kwenye interview mademu wa Kibembe?
Mademu ambao wananitazama kwenye media sasa hivi niwaambie tu ya kwamba wapambane na maisha yao, lakini pia na mimi nipambane na maisha yangu.
Ukitokea kumpenda mmoja, uone kama atakuzingua na hayo maneno yako?
Siwezi nikajali, akipenda azingue na akipenda akubali.
Au sio?
Yeah.
Ile alibwe. Kwa hapa tu.
Niko poa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.